Wakasema sema, mimi nilikuwa nimevaa gwanda la Chama cha Mapinduzi. Sikwenda kama shekhe pale, nilikwenda kwenye semina hiyo ya mambo ya wanawake, mwakilishi kutoka CCM. Lakini nikasema hapa sasa mimi tena nikiona hapa dini inapigwa vita sikubali. Nikafikiri mashekhe tuliokwenda nao watakuwa ni watu wa kujibu. Wamekaa tu. Laanatullah. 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 Sasa laanatullah pale inasaidia nini? Wa mithalu maktadha, na mfano wa kilichohukumu takhyir almukallafi, kumpa khiari mlazimishwa na sheria, baina alfi'li wa tarki, baina ya kufanya na kuacha ni hii. Fala junaha alayhima fi maftadat bih, hakuna ubaya kwa wawili hao katika kile alichojikombolea. Hii ni habari ya khulu, kwamba mwanamke akitaka kujiondoa kwenye ndoa, mimi sitaki tena kuendelea na mume wewe, kwa sababu yoyote alokuwa anaitaka yeye mwenyewe, anayo nafasi kwa mujibu wa sheria, ingawa kidini ataambiwa kama hana sababu za msingi anafanya kosa, lakini huwezi kumzuia hataki kufanya kosa. Alikuja mwanamke mmoja akamwambia simtaki, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema simtaki mume wangu. Akaulizwa na nini? Simtaki, sema simtaki, mbona hivi nyinyi? Mbona hebu tuambie ana nini? Akakamata ncha ya nguo yake huku mwishoni, alafu akafanya hivi, akasema Sasa hiyo umefahamu maana yake nini? Ha? Hataki kuendelea kwa sababu kaona mzigo mdogo, halafu hauchachamai. Kila akipigwa sami Allahu hamida yuko subhana rabbiyal ala. Anaweza mwanamke akakataa kwa sababu chungu chungu nzima, ana haki. Lakini sasa ikifika hapo mume naye atasema kwamba sasa hivi hivi tu mimi nimetoa mahari hata. Sasa uondoke tu hivi nirudishie gharama zangu. Tumefahamiana? Siku moja tulizungumza hiyo kwenye semina, wanawake wa sehemu mbalimbali Dar es Salaam pale, wakasema nyinyi Waislamu, mwanamume akitaka kutoka kwenye ndoa anatoka katote, tunatoa talaka. Lakini mwanamke akitaka kutoka mnasema sijui khulu huu mpaka alipe mahari. Kwa nini mnambana mwanamke? Wakasema sema, mimi nilikuwa nimevaa gwanda la Chama cha Mapinduzi. Sikwenda kama shekhe pale, nilikwenda kwenye semina hiyo ya mambo ya wanawake, mwakilishi kutoka CCM. Lakini nikasema hapa sasa mimi tena nikiona hapa dini inapigwa vita sikubali. Nikafikiri mashekhe tuliokwenda nao watakuwa ni watu wa kujibu. Wamekaa tu. Laanatullah. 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 Sasa laanatullah pale inasaidia nini? Jibu hoja, wenzako wameleta hoja. Jibu hoja, sio unalaani. Nikamuomba mwenyekiti, sitaki kumtaja jina lake kwa sababu ni mtu maarufu, alikuwa mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, pamoja kwamba nimekuja kwa niaba ya upande wa vyama vya siasa, lakini mimi taaluma yangu ni dini, naona sasa na upande wa dini yangu unachezewa. Na ninaotegemea kujibu naona wamenyamaza kimya. Naomba niruhusu nihamie huku kihoja. Nitaka hapa pana gwanda kijani, lakini hoja zangu zitahamia upande huku. Akasema tunakujua wewe machachari, haya endelea. Nikamwambia nyie mmesahau kwamba mwanamme kwa mujibu sio wa dini ya Kiislamu tu, hata kwa dini zenu, hata kwa taratibu za mila haoi bure. Kuna mila gani unasema mwanamme anaoa bure ndani ya nchi hii? Nitajie mila moja unasema mwanamme anachukua mwanamke bure. Na tukaenda kwenye hizo mila ndo tutaizidi hata dini ya Kiislamu. Kwa sababu katika mila za Wasukuma mpaka ng'ombe 100 wakati mwingine anakuwa mahari anapewa mwanamke. Sasa mwanamme anaoa kwa gharama, mahari, shughuli yenyewe ya harusi yote, michele, wale, mambo ya manyama, kuchinja yote anatoa yeye. Halafu iwe yeye akitaka kuachwa na mkewe, mkewe aseme tu basi mimi sikutaki tena, anaondoka. Itakuwa ni haki kweli? Lakini mwanamme mwenyewe akisema basi sikutaki tena, si mwenyewe gharama zake kazikubali zipotee. Kwa hiyo akitoa talaka, katoa talaka na gharama kazisamehe mwenyewe. Lakini ukimpa nafasi huyu aache bila gharama yote, atakuwa anamuonea huyu. Anakuja mtu kishefa hivi, mnamwambia bwana umeposa milioni 10 mahari. Sema haya milioni 10 analipa, inamalizika. Na yule mwanamke pengine mjane, anaomba mpe wiki moja, baada ya wiki moja mwachilie mbali. Tushakula milioni 10. Si basi tutakuwa tunaibiwa siku zote sisi wanaume. Mabwege tutakuwa. Uislamu hautaki tutapeliwe, ndio umeweka kitaka kujitoa yeye arudishe nini? Gharama. Balance. Tumefahamiana? Sasa hii ndio khulu. Sasa hakuna ubaya basi. Anasema fala junaha alayhi. Hakuna ubaya fi maftadat bihi, katika kile ambacho amejikombolea.
Yani ametaka kuondoka kwenye nini? Kwenye ndoa. Falaisa alaikum junahun fala junaha alaihima, hakuna ubaya kwao mke na mume, fima, katika kile ambacho ftadat bihi, kajikombolea mwanamke kwa kitu hicho. Na wala haikusemwa mahari hapa, imesemwa fima, katika kile ambacho, na ma ni mubham, imejificha, itatafsiriwa na mazingira yenyewe na mazungumzo yanavyokwenda. Tunayaweka mahari kama kigezo cha kwanza kwa sababu ndio kitu ambacho dhahiri mume kakitoa wakati wa kuingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Lakini inawezekana kamuoa mbumbumbu, akamsomesha mpaka afika chuo kikuu kwa mapesa mengi sana, alafu mwanamke yule ghafla akamuona mume wake hafai, hatoshi. Na tunazijua kesi hizo. Wako watu wamefundisha wake zao mpaka wamefika chuo kikuu, wamepata degree, kumaliza kule kapata mtu chuo kikuu anamwambia, actually your husband is ignorant, you see. It's not suitable for you, madam. Eh? Mume wako bana ni mjinga and illiterate also. Hajasoma. Wala hafanani na wewe tena. You know, your value has raised because you are educated person, you see? Inapigwa sasa hiyo enge, anajazwa nalo Kiingereza chapa na pale kwenye masikio, na yeye anaota mapembe. Mimi bora kuliko yule mume wangu. Hamtaki tena. Akirudi anaambia mume, unajua unatakiwa upige hesabu ya gharama zote zile ambazo unahisi wewe kubwa kubwa nini umetoa, utarudishiwa. Akinikuta mie nampigia gharama mpaka ya chupi nilonunua mke wangu. Yote nampigia gharama za miaka 10 nilinunua chupi 80 nilinunua. Shenzi, mnataka kuninyang'anya kwa visingizio vyenu eh? Mtutese. Mimi sina haja naye tena, lakini hizi gharama zije. Kwa hivyo fima, katika kile ambacho sio katika mahari tu. Inawezekana yakawa mengi kuliko kamnunulia gari, kamfundisha kuendesha gari, alikuwa hajui. Sasa kama angekwenda kufundishwa kuendesha gari ingekuwa bure. Singebidi alipe huko. Tunapiga magharama. Ashike adabu yake, wana kuja kuchukua aje kuchukua mzigo, lakini kwa gharama za kweli. Si mimi, aje nikuta mimi, akinikuta mimi ataipata fresh. Tumefahamiana? Usione vinaelea.
Zawadi umempa kitu kama kiwanja nini
Wamejadili hiyo kwamba ikiwa ni kiwanja, ikiwa kitu umempa gift, je, una haki ya kurudi kumnyang'anya? Kwa sababu vile vilikuwa zawadi, lakini zile gharama sasa uliomgharamikia kwa ajili yake ndio tunazozungumza. Kwenye zawadi inaonekana ukishatoa usirudie, sababu kule ni kurudia matapishi. Na Mtume akasema mtu aliyetoa zawadi alafu akarudia itakuwa kama mbwa anayekula akatapika alafu akarudia tena matapishi yake. Na kwa maana nyingine basi, Bwana Amar, tunatanabahisha tunapotoa zawadi kwa wake zetu tutizame zawadi yenyewe, sio katoa zawadi mkubwa alafu baadaye kageuka khulu kuliomba tena dude lako huwezi. Toa zawadi kidogo zilizokuwa reasonable, za kiasi kiasi. Mengineo mzungumze tu, mke wangu tumia hichi chombo nakupa. Umenifahamu?
Zawadi tena. Ikiwa umepewa zawadi kutoa kitu,
Nayo vile vile kazi kama umepewa wewe na yule mwanamke, je, yeye kwa zawadi hana haki ya kudai. Lakini kama ikiwa mfano naye alikugharamia na nyie mnaachana kwa njia ya khulu, inabidi lazima liwemo katika discussion. Sahihi kabisa. Anaweza kwa mke naye kamsomesha mumewe. Sasa
mke umepewa zawadi, hutoa mahari wewe.
au unazungumzia kupewa zawadi, mke kupewa zawadi. Sisi tumesema katika dini ya Kiislamu haifai. Tumesema ile au imraa au nini, wahabat nafsaha linabii in arada nabiyu an yasankiha khalisatan laka min duni almu'minina. Hakuna katika Uislamu kupewa zawadi mke usitoe mahari isipokuwa kwa mtume peke yake. Peke yake. Kwa sababu hizo hizo. Ingawa mahari itakuwa kidogo, lakini lazima japo kidogo fanyeje utoe. Na ile hadithi tumesoma kwenye Bulughul Maram, iltamis walau khataman min hadidin, nenda kazinge ngapete ya chuma.
Akanipa yeye akanipa mimi muoe, akanipa mimi
Mahari kakugaia. Sasa kama kakugaia yale ndio kishakugaia ishakuwa yako, kwani kitu unachogaiwa kinakuwa cha nani?
akanipa zile pesa ni muoe.
Ndio, lakini kwanza akugaie uwe nazo, halafu ndio kapeleke. Kwani utakapopeleka kule ukisema nimepewa na mke wangu, wale watakubali kwa yale ni mahari? Akugaiwe ziwe zako, halafu tena kwa sababu mahari lazima atoe mtu anacho kitu anachokimiliki. Kwa hivyo kwanza unamiliki wewe, inakuwa yako. Na ndio maana wengine wanapewa alafu wanatoka unyoya, maneno ya vijana. Akitoka unyoya inakuwa deni. Kwa hivyo kama kakupa zishakuwa zako, halafu ndio unatoa. Sasa ikija ikageuka khulu, kibinadamu usizidai. Usizidai kwa sababu zilikuwa zake kibinadamu. Lakini ukienda kwenye ushindani wa kisheria utashinda na pesa utapewa zako, lakini itakuwa kufanya uungwana, kwa sababu zile pesa uligaiwa na yule yule ambaye una sasa unataka kumdai.
Kidogo mkubwa au muhitaji
Twende basi tumalize kwanza, sababu wewe bado unajulikana kwa ubishi. Tunaeleza hiyo fima, kilichotupeleka hapo ni nini? Ma, kile ambacho ndo somo letu. Kwa hivyo si mahari tu, fima, katika kile ambacho ftadat bi kajikomboa. Na tizama, tusikitizame katika upande wa kupanda, kinaweza kushuka pia. So kama karidhika mume, basi nipe hizo hizo. Kama mfano umemgharimia milioni 20 30, lakini akataka kujiondoka, ambia ukiwa na milioni 10 tu nipe mimi uende zako. Si basi, maka usitizame katika kupanda tu, inaweza vile vile ikafanyaje, ikashuka. Kwa hivyo fi ma, ndio maana mzee kusema ma, kile ambacho atajikombolea na ridhaa itapatikana, basi itatosha. Tuko kwenye usul fiqh, ingawa masomo hayo tuliyokwenda nayo sana ni ya kifiqhi, lakini hili usul fiqh imegusa tu hapo. Sura Nisa hiyo aya 101. Halafu vile vile akasema Mwenyezi Mungu fa ile fala junaha, akaiondolea junaha hiyo. Kwa hivyo ni khiari. Aliposema fala junaha ni khiari, mnaweza kwenda hivi, mnaweza kwenda vile, si wajibu, ni khi. Na hapa aliposema falaisa alaikum junahun, hakuna ubaya kwenu, antaksuru min salati, kupunguza sala. Inaonekana kupunguza sala si jambo la lazima, ni khiari baina kupunguza na kuto kupunguza. Lakini kuna mjadala wa kimadhehebu, wengine wanasema ukisafiri lazima upunguze, kwa zile hadithi salatul musafiri mathna mathna hatta yauba ila ahlihi au yamuta, msafiri sala yake ni mbili mbili mpaka arudi kwa watu wake au afe. Kwa hivyo wako loko, lakini kwa aya hii inaonekana hakuna ubaya kupunguza, na inawezekana hii haikuwa ya safari, ilikuwa labda ni ya vita, wengine wakasema hii inahusu vita, lakini maanake si lazima.